Kwamba katika kufuru kubwa ambazo Ahlul Kitabu wamefanya ni kuwapa wanadamu cheo kikubwa cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye lam yalid wala yulad. Lakini leo wanasuka wanadamu wanakwenda kumtafutia Mwenyezi Mungu mshirika, ambapo miongoni mwa hoja zilizotolewa kwamba Almasihu Jesus Christ si mwana wa Mungu, kwamba alikuwa anakula, alikuwa anakwenda chooni. Sidhani kama Mwenyezi Mungu anakula na anaenda chooni. Kwa hivyo wamepindisha pindisha, lakini bado tunajua kwamba Nabii Isa alayhi salam ni mtume kama walivyokuwa mitume wengine. Walikuwa na miujiza ambayo Mwenyezi Mungu ndiyo ambaye amewawezesha miujiza hiyo. Na jana tulitaja baadhi ya miujiza mingi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini bado tusingeweza kumwita Mtume Muhammad yeye ni Mwenyezi Mungu, kama ambavyo alikuwa Uzairi na miujiza. Kwa hiyo Mayahudi nao wakasema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, walisema Mayahudi kwamba Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, na Wakristo nao wakadai kwamba Masihi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalat an-nasara al-masihu ibnullah dhalika qawluhum biafwahihim, hizo zilikuwa ni kauli zao kutoka midomoni mwao. Biafwahihim, walikuwa wanachokisema si cha kweli. Kwa nabii kuwa na karama, kuwa na miujiza, hiyo inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, Mwenyezi Mungu anasema hao mitume basi tumewafadhilisha baadhi yao kwa baadhi, na tumeona jinsi ambavyo mitume hawa kila mmoja alikuwa na miujiza aina yake. Muujiza mkubwa Nabii Ibrahimu alayhi salam ni pale alipotiwa kwenye moto, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na wasalama kwa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim katiwa motoni akatoka akiwa mzima. Lakini Nabii Suleimani bin Daud alayhi salam alirahisishiwa upepo umpeleke anapotaka kwa spidi kubwa sana. Alisahirishiwa majini, majini wakawa wanamtumikia, wanamhudumia, mpaka ikafika pahala walikuwa wanajenga kama ukuta kama jumba. Nabii Suleimani amesimama na gongo lake, wale majini kila wakaangalia na mwana Nabii Suleimani yupo, wanafanya kazi kwa bidii kweli kweli, wanafuata amri bila kushurutishwa. Kumbe ikafika pahala Nabii Suleimani bin Daud ameshafariki, lakini ikasimama vile vile, watu wanapiga mzigo huko. Mchwa wakaja wakalila jiti, jiti likaanguka. Sasa hapo Nabii Suleiman ndipo akaanguka na majini ndipo akatawanyika. Ni muujiza mkubwa sana. Lakini Nabii Suleimani bin Daud hakuitwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hivyo hivyo akina Nabii Luti alayhi salam, akina Nabii Daud alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimsakhirishia mikono yake inaweza kukicontrol chuma. Chuma kinakuwa laini mbele ya mikono ya Nabii Daudi alayhi salam. Na baadaye alikuwa anatengeneza vitu mbalimbali vya chuma, kuuza makofia ya chuma, maguo ya kivita, mahelmet na nini, Nabii Daudi alayhi salam. Na huyu hakuitwa kwamba ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo waqalat alyahudu Uzairun ibnullah, Mayahudi eti walisema Uzairi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Waqalat an-nasara al-masihu ibnullah, nao Wakristo wakadai kwamba Masihi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na kwamba haya yote yalikuwa sio. Haya inasemaje mbele? Dhalika qauluhum biafwahihim, hayo yalikuwa ni maneno kutoka midomoni mwao.
Hawa walikuwa wanawakopia umma zilizopita. Yudhahiuna qawla alladhina min qablihim,
Alladhina kafaru.
yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qablihim,
Min qabl.
min qabl, yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qabl, walikuwa wanazikopia kauli za wale waliotangulia kabla yao. Kwa Mwenyezi Mungu anawabashiria sasa adhabu kali, qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu atawaadhibu hawa, atawaua hawa kupitia mikononi mwenu popote pale watakapopatikana. Watu hao ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam, hao waliwafanya ahbarahum, maaskofu wao, wanavyuoni wao, waliwafanya arbaban, eti ni miungu, min dunillahi wal masih ibn Maryam. Tukasema kisomo kizuri hapo ingekuwa si takdimu na taakhiri, ingesomeka ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum wal masih ibn Maryama. Umeona eh? Kwa hivyo waliwafanya hao ni arbaban min dunillahi. Tumeelewana? Ilikuwa isomeke ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum wal masih ibn Maryam arbaban min dunillahi, lakini Mwenyezi Mungu ameipanga vile ambavyo alikuwa anataka. Kwa hivyo aliwajalia, waliwafanya wale maaskofu wao na vyuoni wao na watawa wao, ruhbanahum, waliwafanya arbaban min dunillahi, ni miungu kinyume cha Mwenyezi Mungu. Na pia pamoja na hao ahbara na ruhbani, wal Masiha ibn Maryam, na Nabii Isa alayhi salam, naye walimfanya kwamba ni arbaban min dunillahi. Wama umiru illa liyabudu ilahan wahida. Kwa bahati nzuri sana hawakuamrishwa chochote kibaya. Wama umiru, kule kwenye lam yakun nadhani, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul qayyim. Kwa hivyo hawa hawakuamrishwa baya lolote lile, wama umiru, lakini walichotakiwa wao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Wama umiru illa liyabudu ilahan wahida, hawakuamrishwa baya lolote lile isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu, ilahan wahida, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ambaye hana mshirika. La ilaha illahu, hakuna Mwenyezi Mungu yote zaidi yake yeye. La ilaha, hakuna mola anastahili kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanahu amma yushrikun, haupo na watawala. Subhanahu, naam, subhanahu amma yushrikun, na ametakasika Mwenyezi Mungu kwa yote yale ambayo wamekuwa wakimfanyia. Mwenyezi Mungu ametakasika, ni mtakasifu, hana chembe chembe za mshirika, hana msaidizi, hakuna Mwenyezi Mungu mwingine isipokuwa ni yeye tu. Kwa hivyo ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikun, kutokana na yale ambayo wanamshirikisha. Yote hayo wanayoyafanya, juhudi zao kubwa wanazozifanya ni kutaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, ni kutaka kuizuia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isienee. Ndio maana vurugu zote zinazofanyika hizo, Mwenyezi Mungu anatupa habari kwa kutuambia kwamba yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Sadaqa Allahu alazim. Hawa wanachokitaka, yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima Nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, wanataka kuizuia dini ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao, wanataka kumzuia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa midomo yao. Yuriduna yutfiu nur Allah. Hapa nuru ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya wafasiri wamesema nuru hapa ni Uislamu, baadhi ya Waislamu wakasema ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na baadhi ya wafasiri wakasema nuru hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam. Sie tuchukue kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu hapa ni Uislamu, kwamba walichokuwa wanachotaka ni kuuzima Uislamu, na ndio maana wamefanya juhudi kubwa kupiga, kutesa, kuua, kunyang'anya, kwamfanya kila vitisho ili dini ya Mwenyezi Mungu waisimamishe. Kwa hivyo walikuwa wanataka yuriduna an yutfiu, kuizima nura Allahi biafwahihim, nuru ya Mwenyezi Mungu kwa midomo yao. Kama tumekubaliana kwamba Uislamu hapa ndiyo nuru. Kwa hivyo wanataka kuizima nuru ya Uislamu kwa midomo yao. Je, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukubali? Tunaambiwa hapana. Wa ya'ba Allahu, na Mwenyezi Mungu anakataa. Fanyeni vitimbi na Mungu analeta pake, ili lazima Uislamu usimame. Kwa hivyo wa ya'ba Allahu, na anakataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa an yutimma nurahu, ila tu mpaka utakaponyanyua, ila atakapokamilisha, ila an yutimma wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu anakataa, wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu, ila mpaka aikamilishe nuru yake, kwa maana dini yake, walau kariha alkafirun, japokuwa makafiri watachukia, na walikuwa wanachukia kweli. Na ndio maana tumeona vita vingi tulipozungumza, mbinu zote zote hizo ni yuriduna an yutfiu nur Allah, wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapo waliokwenda kwamba nuru ya Mwenyezi Mungu wanataka kuizima ni kumuua na kummaliza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam.